Simon, mbona umeniita ghafla hivi? Bila shaka kutakuwa kuna taarifa njema. Nadhani utakuwa umegundua kitu kupitia ile kamera sisi tuliyoweka chumbani kwa Abdul. Hii maana yake nini?
Ni kamera imevunjwa.
Imevunjwa?
Ndiyo. Na kwa bahati mbaya kamera ulivyoiweka ilikuwa haionyeshi mpaka mlangoni. Kwa hiyo baada ya Abdu kutoka pale kwenye kile chumba, baadaye kama kuna mtu aliingia. Ila sikuweza kumuona kwa sababu aliishia mlangoni. Na wakati nikiwa nasubiria aingie ndani ili niweze kumuona ni nani, akaishambulia kamera akiwa pale pale mlangoni. Na bila shaka hii ni bastola.
Bastola?
Ndiyo, maana ukiangalia tu kwa jinsi ilivyolenga, bila shaka unaona kabisa hii ni bastola.
Simon, kwa hiyo kumbe Abdul anamiliki bastola? Simon, unaona unavyoniweka kwenye hatari? Hivi unadhani angegundua kama mimi ndo nimeweka ile kamera? Wewe unadhani kingetokea nini? Si angeniua mimi? Na ndio maana kila siku nakwambia Simon, wewe unipendi. Ila Simon wewe unanitumia mimi ili ufanikishe jambo lako. Ila sio kama una mapenzi na mimi.
Mchuchu, wote tulikuwa tujui kama Abdul ana bastola. Na kupitia hili tukio ndipo tumejua sasa Abdul ana bastola. Sasa unaponilaumu mimi wakati wote tulikuwa tujui, unanikosea Mchuchu, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshtuka kama ulivyoshtuka wewe.
Simon, naomba tuachane tu na huu mpango. Maana nishaona kabisa mwisho wake sio mzuri. Na inawezekana kabisa kuwa Abdul anajua kuwa ni mimi, kwa sababu kama ameiona ile kamera, basi anajua kafika mimi ndo nimeiweka. Kwa sababu ile siku mimi naweka kamera, aliniona kule juu, ila akajifanya kama vile hajaona chochote. Lakini kwa hiki ninachokiona hapa, inaonekana alijua tu na akaamua kunipotezea. Kwa hiyo ni sawa anajiweka karibu na kifo. Simon, naomba tuachane tu na huu mpango.
Mchuchu, hivyo nadhani kama Abdul angekuwa anajua wewe ndio umefanya hili tukio, angekuacha tu bila kukuambia kitu chochote? Hapana Mchuchu, mimi naamini Abdul hajui chochote kuhusiana na wewe, ndio maana mpaka sasa yupo kimya. Na basi kama anafahamu hili na mpaka sasa amekaa hajakuuliza kitu chochote, basi inamaanisha kwamba Abdul hawezi kukufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo haina haja kumuogopa Mchuchu. Hem, fikiria kitu kimoja. Tumepoteza vitu vingapi kwa sababu yake yeye? Ona, pesa zetu zote zilirudishwa katika akaunti ya ofisi. Kwa maana hiyo, yeye ndo chanzo sisi kuishi maisha haya. Alafu baada ya kuharibu maisha yetu, yeye kapandishwa cheo na kuongezwa mshahara. Then unataka tumwache tu hivi hivi? Hapana Mchuchu. Hatutakiwi kuwa na roho nyepesi kiasi hicho. Maana hii ni vita ya mafanikio. Na vita ya mafanikio haijawahi kuwa vita rahisi kiasi hiko. Na siku zote ule mwenye moyo mgumu ndo huwa anaibuka mshindi. Kwa hiyo nakuomba usichoke Mchuchu, maana bado kidogo tu tupate ushindi. Kwa hiyo naomba tushikilie hapa hapa. Unanielewa Mchuchu?
Si nimesikia kama mtu amegonga mimi. Diamond, Zuchu, Pacome Zouzoua, Kaka Abduli na Mama Amina wakicheza mziki. Huku Uchije utaacha ndala. Dogo Kasongo hapa. 45 kikosi. We Kasongo! Kasongo! Njoo hapa.
Na?
Haya ni madaftari yako.
Eh, ni ya kwangu.
Kwa hiki ndo mnachokisoma shuleni. Diamond Platnumz, Zuchu, Pacome Zouzoua. Ndio mnachofundishwa shuleni, si ndio? Hii. Unachora katuni eti Kaka Abdul na Mama Amina akicheza muziki. Huku Uchije utaacha ndala. Dogo Kasongo hapa 45 kikosi. Usinichwere. Ndio mnaofundishwa shuleni kwenu hivyo, si ndio? Ninaongea na wewe Kasongo. Hiki ndio mnachofundishwa huko shuleni?
Hapana kaka.
Kwa hiyo kumbe hichi ni nini? Yaani Kasongo, mimi ndo nakuonaga wewe una akili unajielewa. Kumbe na wewe ni wale wale tu. Yaani mimi ninatoa hela zangu ninakununulia madaftari. Wewe unaenda shuleni unaenda kuchora katuni huko. Unachora sijui kina Diamond, sijui kina Zuchu. Unachora sijui Mama Amina, sijui na Kaka Abdul anacheza muziki. Hivi Kasongo, hivi ndio vitu unavyofanya huko shuleni? Hivi wewe ni wa kufanya hivi Kasongo? Ina maana kweli umeshasahau maisha uliyotokea Kasongo. Mimi nilitegemea mpata bahati ya kupelekwa shule ukasome ndo utajituma Kasongo ili uweze kubadilisha maisha yako. Lakini kweli ndo pumbavu unaenda kufanya shule huko Kasongo. Madaftari ninakununulia mimi unaenda kuchora katuni Kasongo. Kiukweli umenivunja moyo sana Kasongo.
Baba yangu huyo. Baba yangu huyo hapo.
We koma, nani babako? We acha kunitia nuksi muda huu.
Wakubwa jinga, kumbe unatuzingua. Watu ni kama sisi tupo kazini hapa. Au unatufikiri sisi tunacheza hapa? Tushakwambia tupeleke kwa wazazi wako.
Ndio, huyu si mzazi wangu.
Wewe sishakwambia mimi sio babako, wewe mbona unaning'ang'ania? Una force shobo na mimi, mimi sitaki shobo na wewe.
Faza, hebu kwanza tulia kwanza. Huyu nani yako?
Mimi sina udugu naye, simjui na mimi anijui. Ila mama yake ni mke wangu. Mke wangu huyo ndo mtoto wake.
Hasa kama huyu mama yake ndo mke wako, wewe si ndo baba kufikia?
Mlikuwa mna shida gani?
Bwana Faza, sisi tuko maskani na kula vitu vyetu. Mwanao kapita kimapepe kamwaga tumbaku zetu.
Astaghfirullah lazi. Umemwaga tumbaku za wauni? Wewe boya leo umeyakanyaga. Subiri waone wakakushone, wakakukamie. Mamako namwambia kila siku anakuharibu, anakutetea. Sasa leo umeyakanyaga, subiri waone wakakufanyie. Wanasema asofunzwa na mamae, ufunzwe na walimwengu. Sasa leo umeingia kwenye mikono ya walimwengu. Kula chuma hiyo. Oya wauni, sasa naongea mimi kama baba. Huyo ni mali yenu. Shughulikeni mnavyotaka. Na mkitaka msaada wote, mimi nipo tayari kuwasaidia. Hata mkitaka ila mafuta, mimi nitawapa. Mkanunue mafuta.
Ah, Faza sio kihivyo bwana. Sisi tumefika hapa lengo letu tupate hela yetu tukanunue tumbaku zetu.
Tungekuwa tunania kumsomea kesi tungemsomea huko huko maskani.
Mimi nishaambia huyo sio mtoto wangu. Nyie malizana naye tu.
Oa, ujana tuchezea muda wetu. Ambapo mfoko wewe.
Wauni hela ni nauli ya kwenda Ilala.
Shika hii. Hiyo ndo tafanyana nauli yako kwenda huko Ilala.
Baba, naomba hiyo change nikanunue pipi hapo.
Oh, unaitaka na hii? Kanunue pipi eh? Ah, njoo baba. Oh, chukua eh?
Mbalamadi, ndio pumbavu gani uliofanya? Unajua umenivunjia uaminifu kiasi gani kwa kaka? Yaani uaminifu nimeujenga kwa muda mrefu sana. Afu unakuja kuharibu kwa vitu vya kijinga tu. Mbalamadi, nichezee kote nitakuvumilia. Ninyanyase, usinipe chakula. Ila chunga usichezee uaminifu wangu kwa kaka. Kwa sababu hilo sitoweza kulivumilia. Kwa hiyo nakuomba Mbalamadi, usirudie upuuzi uliofanya. Na endapo utarudia, nitakupa unachokitaka.
Lioneni hili. Wewe chakula chizi nini? Yaani chakula unanitishia mimi? Wewe dogo umejisahau au unajitoa akili? Wanataka kurudishia akili zako. Na unajua kabisa mimi sina njia nyingine ya kurudishia akili zako zaidi ya makonzi. Nitakutia makonzi mpaka mirija ya damu ipitishe maji. Kwanza umepata wapi ujasiri wa kuongea na mimi kama hivi? Wewe unajitaka au hujitaki? Alafu unaniwekea kabisa kibezi. Eti ukirudia tena nitakupa unachokitaka. Wewe utanifanya nini? Kwanza hata sasa hivi ningechukua madaftari nikachora hapa. Wewe utanifanya nini? Wewe si kiazi tu kama viazi vingine. Na tena nakuonya dogo. Usije ukajaribu hata siku moja kuja ukanigusa. Nitakuua. Sasa wewe jifanye sijui una hasira, sijui una majini. Hasira zako zifanye huko kwa machokola nzio. Siku kinengeneka nitakupiga mpaka ufe.
Ukitaka kujua nitakufanya nini, rudia upuuzi uliofanya.
Hi? Ujue hizi kesi. Haki ya Mungu tena nakwambia hizi kesi hizi. Hivi vitoto vingine usikute vinaumwa vinatafuta sehemu ya kufia ujue. Hiki kichoko lake kinanitishia mimi. Mimi Mbalamadi, Mtumbadi, sauti ya radi, mzee itikadi, naga makonzi bila idadi. Ah, hiki kitoto kinanitia midadi. Da! Haki ya Mungu nitafia jela mimi Mbalamadi.
Vipi kipenzi?
Poa.
Mbona kimya sana, shida nini?
Amna, nilikuwa busy tu.
Oh, vipi lakini uko wapi?
Nipo nyumbani.
Halafu umesahau kisimu chako kidogo hichi.
Ah, da. Alafu nimekitafuta kweli yani. Kumbe nilikiacha huko.
Basi sawa. Mimi sasa hivi kuna mahali naenda. Nadhani nitakupitishia kwanza hapo nyumbani kisha ndo niende kwenye safari zangu.
Unipitishie? Ah, ah, ah. Hapana, mimi sipo nyumbani.
Haupo nyumbani? Si nimekuuliza sasa hivi umeniambia upo nyumbani.
Ah, nadhani nilichanganya tu kidogo. Ila nimetoka, sasa hivi sipo nyumbani.
Basi sawa. Baadaye nikitoka kwenye mizunguko yangu, naomba tukutane kwenye kile kimgawa tunachokutanaga ili nikukabidhi simu yako.
Ah, tukutane? Ah, haya basi sawa.
Vipi mchuchu? Shida nini? Mbona kama vile haupo sawa? Maana kusikia kabisa ni kama vile una wasiwasi. Una shida gani?
Wala hamna, nipo sawa.
Una uhakika uko sawa?
Kweli nipo sawa.
Basi sawa, baadaye. Nakupenda.
Nakupenda pia. Simon, kumbe juzi nilivyoenda kwa Abdul nilisahau simu yangu ndogo. Hivyo hapa amenipigia eti niende tukutane nifuate simu. Lakini kusema kweli Simon, mimi namuogopa. Huenda anataka tukutane ili akanizuru.
Hapana Mchuchu, sidhani kama Abduli yuko hivyo. Na ingelikuwa ni hivyo, basi angekuzuru toka ile siku ya kwanza alipogundua. Ila ingekuwa ni vyema kama ungeenda kumsikiliza ili tupate picha halisi ya nini anachokifikiria. Kwa hiyo wewe wala hata usiogope, wewe nenda kaonane naye, maana naamini hawezi kukufanya kitu chochote kile. Nakumbuka kuhusu kukupenda wewe, sio akili zake, ni ulimloga. Kwa hiyo hawezi kuwa na akili ya kukuzuru.
Basi sawa.
Mbalamadi, naomba hela yangu ya chakula nikale, nasikia njaa.
Sikupi.
Au nipi? Au nipi kivipi sasa? Wakati kaka hiyo hela anatuachiaga wote tununue chakula. Hem, nipe bana, mimi njaa inaniuma.
Nimekwambia sikupi. Kwa hiyo fanya chochote unachokitaka. Wewe unataka kushindana na mimi? Sasa ligi ndo limeanza. Alafu nione hicho kitu unachotaka kunifanya. Yaani nakwambia wewe dogo, hii nyumba utaiona kama jela. Alafu mimi ndo nyapala wako. Wewe si unajifanya na mdomo? Sasa mdomo wako umekuponza. Na huu ni mwanzo tu. Kuna mengine mazuri yanakuja. Wewe endelea kukaa mkao kula. Maana mimi nilikuwa nakuhurumia na kuona kama mdogo wangu. Kumbe mdogo wangu shaota mapembe sasa hivi. Sasa nakwambia tutaoneshana. Kati ya chokola na mtoto wa mwenye nyumba, nani ni mwamba mundani? Na zoezi letu limeanza leo. Hela hii hapa na skupi, afu tuone utanifanya nini? Chokola.
Hata hivyo simu yako hii hapa.
Asante sana. Maana najua tayari nishaipoteza. Vipi nyumbani kwako? Papo salama kweli?
Yeah, tunashukuru Mungu tuko poa kabisa.
Mbona sasa anajifanya kama vile hamna chochote ambacho kimetokea?
Na vipi kuhusu wewe? Uko poa pia?
Au atakuwa ananipeleleza?
Mchuchu, vipi? Upo sawa kweli wewe?
Yeah, mimi niko sawa mbona.
Hapana Mchuchu, haupo sawa. Kwa sababu hata kwenye simu tulipokuwa tunaongea nilikuwa nakuona tu haupo sawa, ila ukanikatalia na ukasema upo sawa. Lakini kwa kile nilichokiona hapa, hapana Mchuchu, hauko sawa. Hem, niambie shida ni nini? Hivyo nakumbuka hata mara ya mwisho tulipoongea tulijadili kuhusu swala hili hili, kuwa tatizo lako ni tatizo langu na tatizo langu ni tatizo lako. Lakini mbona unataka kurudia mambo yale yale Mchuchu? Kwa nini unataka kunificha mimi kitu wakati naona kabisa huko sawa? Hem, niambie Mchuchu, shida ni nini?
Hapana mpenzi, mbona mimi nipo sawa? Sema tu nilikuwa nimezubaa.
Mchuchu, mimi sio mtoto mdogo. Mtu akiwa sawa anajua na asipokuwa sawa anajua. Mchuchu, ninapokuona kabisa wewe haupo sawa. Hem, niambie bwana, shida ni nini?
Abdu, kweli vile sina tatizo lolote. Na kama ningekuwa na tatizo basi ningekuwa nishakwambia.
Sawa kama ni kweli, ila Mchuchu, nikija nikagundua kuna kitu kinakusumbua alafu unanificha, nitajisikia vibaya sana.
Sasa kweli niwe na tatizo alafu nisikwambie wewe mpenzi wangu, nitamwambia nani sasa? Ila hata hivyo nashukuru sana kwa kujali kipenzi changu.
Sina mfukoni mimi. Sasa kwa imeenda wapi? Au imedondoka. Kasongo. Kasongo. Samani. Ile hela ya chakula hujaiona? Wewe Kasongo, sina kuuliza. Ile hela ya chakula hujaiona?
Mbalamadi, ndio maswali gani hayo? Hela si uko nayo mwenyewe.
Da. Kweli ng'ombe maskini hazai. Da. Yaani jinsi nilivyokuwa na njaa napoteza ile kijinga jinga hivi. Kasongo. Basi kama umekota tugawane.
Sasa mimi nimeokota saa ngapi? Wakati hela uliitia mfukoni ukaenda nayo ndani. Na tangu ule muda nimetoka zangu nje, ndani sijarudi. Sasa hiyo hela mimi naiokotea wapi?
Da. Kweli siku ya kufanya ni mtu yote uteleza. Hadi mimi Mbalamadi brigadier nalegeza. Bora ningekuwa na 200 ningekunywa hata mchuzi wa pweza. Au nikaibe. Sema nikiiba kinikamata si nitauzia magereza. Acha tu ni kazi, niache kujilegeza.
Mbalamadi, shika 500, kanunue mandazi ya 300 na zile juisi za 200 ili uweze kupoza njaa.
Hi? Umepata wapi hiyo hela chokola?
Sasa mimi nakusaidia afu unaanza kuleta maswali. Kama hutaki basi.
Au basi leta. Kwa hiyo nafikiri nitakwambia asante. Najua una lolote, sema na force tu shobo na mimi. Na mimi sitaki shobo na wewe. Chokola mmoja.
Oi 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 wanangu, vipi hapo inakuwaje wanangu? Kama kawa. Oa vipi hapo 40 ngapi kwanza hapo? Unajua wanangu, mimi nilikuwa na kazi zangu Mlandizi, si unaelewa? Nimefika kwa blaza zangu mmoja hapo anaitwa Masudi. Nikamwambia blaza, hebu ngoja kwanza nitoke nikachangamsha akili. Nilipopita hapa maskani hapa nikaona wanangu umetulia. Akasema ndo hapa hapa. Ah! Ila mimi kiukweli unajua mimi namba ngapi ujue? Mimi 49. Unajua mtoto akiongea apology sisi tunampa mkojo. Au vipi wanangu? Unajua nyinyi wote unajiuliza mimi ni nani? Mimi naitwa Cheusi Mangala, giza, jitu jeusi, rangi ya mkaa.
Kwa hiyo tukusaidie nini sasa?
Mimi sihitaji msaada wenu, ila mimi nataka niwasaidie. Najua nyinyi ni wakabaji, ila wakabaji wenu nyinyi wa kizamani. Mimi ni kibaka wa mwaka wa mbele. Kule Kenya wanaita Gen Z. Na nina mbinu za ukabaji, wala nyinyi hujawahi kuzifikiria. Mimi ukabaji wangu sifanyifanyi tu, bali nimeusomea. Hapa unavyoniona na degree ya bachelor ya ukabaji. Kwa hiyo mimi nafanya kitu ambacho nilichokisomea.
Oa mbona bonga sana babu. Oa we nyooka ni yako nini kwani?
Okay.
Mimi lengo langu nataka niungane na nyinyi. Naweza nikawapa mbinu za wizi. Muda mchache unaweza ukawa mabilionia. Kwa hiyo natakiwa niunge kwenye group lenu ili tuweze kufaidika na maarifa yangu. Kuna makundi kibao yananigombania mimi. Kuna 45, kuna 32. Kwa hiyo mimi nikaona je kuungana na nyinyi wanangu. Kwa hiyo nyinyi una bahati sana. Kwa hiyo naomba usichezee hii bahati.
Sasa sikia, tukitaka tuamini kama unaweza hii kazi. Umeona yule ndezi? Kamfokoe.
Yule chura ngoja nikawaonyeshe wanangu. Au vipi? Samahani blaza. Mimi naitwa Cheusi Mangala. Nimetoka kwenye familia ya kimaskini. Blaza, mimi ni kibaka. Nipo na wenzangu wale pale. Wamenituma nije nikuibie. Basi hivyo naomba ushirikiano wako. Kwa hiyo kama hutojali, naomba unipe simu, kila kitu ulicho nacho.
Hey. Wewe dogo chizi nini? Yaani umenisimamisha hapa nikajua unaniambia kitu cha maana, kumbe ndio kitu unachokuja kuniambia.
Mbona nyinyi Watanzania mnadharau kazi za watu? Kwa mfano ndio ikawa kazi yako kama hiyo, mtu anaidharau. Ungejisikiaje yani? Unaona kwa mfano kama yule mfupi amejenga chanika nyumba kwa kazi hii, na yule mwingine mrefu mrefu anamiliki sheli kwa kazi hiyo ambayo unayodharau wewe. Wewe endelea tu na dharau zako.
Hivyo dogo ni mzima kweli wewe? Ngoja kwanza nirudi zangu maana unaoshantia nuksi hapa.
Vipi sasa? Mbona mamacha aondoke hujamchukulia chochote eh?
Ah, mtoto wa mama kumbe mwanangu. Mfukoni ana shilingi 100 tu. Eti anakwambia oh, nimetumwa kiberiti na bi mkubwa. Simu ya ushole. Ndio maana nikamwambia arudi kwao na asipite tena kwenye njia hii.
Ehe, Mchuchu, imekuwaje baada ya kuonana naye?
Inaonekana kama vile hajajua chochote, ila mimi sina imani naye. Naona kama vile ananinafikia tu, kwa sababu ameona kamera ndani ya chumba chake, alafu na mimi ndo mtu pekee ninayeingia kwenye chumba chake, alafu eti asihisi ni mimi? Hapana Simon, mimi nahisi tu atakuwa na mipango yake, ila tayari ashajua kuwa ni mimi.
Mchuchu, huo ni uoga wako tu, lakini Abdul hajagundua kitu chochote kuhusu wewe. Lakini kwa hicho ulichokifanya kumwekea kamera chumbani kwake, laiti angelijua ni wewe, basi asingekunyamazia kabisa. Ni lazima angekuuliza, lakini kwa kuwa mpaka sasa hajakuuliza la kugusia chochote kile, hii inamaanisha ni kweli kabisa hajui chochote.
Sasa unataka kuniambia ni nani atakuwa anahisi ameweka ile kamera? Au itakuwa na wanawake wengine wanaingia huko ndani tofauti na mimi, na ndio maana ameshindwa kujua moja kwa moja ni nani mhusika.
Hapo sasa ndio umeongea, na naamini itakuwa ndio hivyo hivyo, na ndio maana anashindwa kukususpect moja kwa moja. Sasa na sisi tutumie udhaifu huo huo, usimuoneshe tofauti yoyote ile. Kwa hiyo kuwa na amani na jiamini kama hakijatokea kitu chochote kile, kwa sababu kama atakuwa na mwanamke zaidi ya mmoja, kwa hiyo kwa sasa hivi atakuwa anawapeleleza wote ili aweze kujua nani ni mhusika. Hivyo ukileta mapepe moja kwa moja atajua wewe ndio mhusika. Hivyo usimuoneshe tofauti yoyote ile.